Katika mpambano huu ambao utachezeshwa na mwamuzi Selemani Nonga kutoka Arusha. Mwamuzi msaidizi nambari 1 ni Halfani Sika kutoka Pwani, msaidizi nambari 2 ni Abdulaziz Ali kutoka Arusha pia, na mwamuzi wa akiba ni Efron Ndisa wa hapa Dar es Salaam.
Na huyu ni Alistika Shwaba akipoteza mchezo uliopita. Felix Kataria Majeshi Minziro, kocha wa kikosi cha Alliance FC tokea jijini Mwanza, akimfunga Mwadui.
Selemani Nonga, mwamuzi wa mchezo kutoka Arusha, anasema sasa dakika 45 kipindi cha kwanza zianze. Ipo pale Never Tigere, cheza, golikipa ameipangua ile. John Mwenda vipi?
Alifanikiwa kutambuka ulinzi ama ukuta ule, lakini John Mwenda amekaa vizuri na kuondosha mpira ule.
Mudathir Yahya Abbas anatupa ile kumtafuta Idi Selemani, golikipa ameshatoka, ana control, amepoteza mpira ule. Mwamuzi anamsaidia kwamba amechezewa ndivyo sivyo katika eneo lake la kujidai.
Mudathir Yahya basi haikumweka kwenye offside na akawa anaenda. John Mwenda akatuliza na kifua akairejesha, lakini akawa analeta leta madoido. Oh, Idi Selemani akafanikiwa kumiliki mpira, lakini mwamuzi akasema umefanya madhambi. Ilikuwa ni 50 kwa 50 ile. Blues Samalus Kangwa, nyota wa zamani wa Warriors, timu ya taifa ya Zimbabwe 2017 chini ya Kalisto Pasuwa.
Hiyo tobo unaweza ukatapika nyongo hiyo. Ilikuwa hatari kweli kweli.
Richard Jodi, fundi wa mpira kweli kweli, nyota wa kikosi cha Azam FC ambaye mpaka sasa kwenye ligi amerudi kambani mara tatu. Piga pasi safari, lakini Wema Sodoki anakaa imara na kuokoa. Daniel Mo Mgana huyu tingisha kijana Martin Kigi na kuondoka. Hivi ni baadhi ya vitu ambavyo vinapatikana kwenye mchezo huu. Licha ya kwamba jua ni kali sana, lakini burudani haiwazuii wachezaji kuonesha. Mashabiki wachache waliojitokeza kupata burudani ya namna hii.
Acha tuone. Inaminwa kona, Chinedu anakosa pale Mudathir. Samir Vincent
Why not give chance Bruce from
kona tena huko.
Martin Kigi kona yake ile, wakati imepigwa kulikuwa na kizaazaa hapa, Alliance wakiomba huruma ya mwamuzi kwamba Mudathir Yahya wakati anapiga ule mpira ulipitia mkononi, lakini mwamuzi anakuambia hakuna kitu kama hicho. Samiri Vincent voli ile kuelekea katika goli akitaka kubahatisha chochote. Oscar Masai anasimama imara
Chinedu ameenda pembeni. Juma Nyangi ni mpigaji mzuri wa mashuti kama haya,
kufunga, lakini kwa hii leo imeota mbawa. Alikuwa mbali, umbali wa takriban 26 27 hivi mita.
anapiga kibao kile na control. Bruce Kangwa ameingia nzima nzima ile, wanakwenda kurusha bila shaka haraka haraka.
Alipandisha Martin Luseke yule
Bruce Kangwa jaza maji ndani kule. John Mwenda anacheza vizuri kabisa, wanaweza sema cheza. Never Tigere anamimina kona ndani kule, cheza Mwenda. John.
alia kona hii ambayo John Mwenda aliipa mafuta ikaondoka. Japata rabsha nyingi Mudathir Yahya Abbas akiiweka katika kamba.
Dakika 45 kipindi cha kwanza zimekamilika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Unaweza kupata matangazo haya pia kupitia 107.3 UFM. Ngoma imeanza kipindi cha pili, Azam FC 0 Alliance 0. Ile kwa Never Tigere anaiweka ndani kumtafuta Simchimba Andrew, bado anao Idi Selemani Dinaldo ana control kabumbu ile, anataka Mudathir Yahya Abbas anapiga kibao kata kile, mwamuzi anasema twende. Never Tigere anaacha nyuma, Bruce Kangwa ananyunyiza ndani, cheza goalkeeper John Mwenda, nenda kuuzwa hapa mnadani,
Mdondo sinzia ule kama unataka kuangukia katika nyavu.
ampoteza Mudathir Yahya, amemtafuta katika njia Andrew Simchimba, goalkeeper ameshatoka, naenda kutoa nje, bado anakwenda kurusha haraka haraka, goalkeeper anakimbia kwa spidi kali kweli kweli. Ya, imeharibika ile. Idi Selemani Idi Naldo haraka imemponza goalkeeper, anakwenda kukaa chini. Mabadiliko, Idi Kipagwile anachukua nafasi ya Never Tigere.
Katika mchezo uliopita dhidi ya Simba aliingia mtoto Idi.
Na Jaribu kumimina ndani kule, Chinedu ataweza nafasi, mpira maisha dondoke kwa hatari ile, jaribu kumvisha ile, ameunasa tena Bruce Kangwa, anamwekea Idi Seleman, Idi Naldo, Andrew Simchimba nje.
Na Idi Nado aliseti ile ikawa ndefu kwa Andrew Simchimba, akashindwa kusqueeze kutafuta engo ya pili. Bao.
Ambao Frank Domayo, interception nzuri sana, ingekuwa moto kweli kweli. Mudathir Yahya Abbas, spidi kubwa, anawekea tena Mudathir Yahya Abbas,
Kama kuna kitu unaweza kuwasifu walinzi wa Alliance kwa dakika hizi ni anticipation yao kubwa ya uwezo wa juu. Tako nzuri ameweza kulala dhidi ya KMC.
anaweka kona ndani kule, mpira umeshatumbukia pale, weka mpira ndani kule, Richard Jodi yule bado Toto Idi jaribu kuikea ndani kule, anacheza vizuri kabisa. Wakati anaruhusu mabadiliko, Chinedu anatoka, Michael Chinedu nje na nafasi yake inachukuliwa na kijana mahiri Deus Cosmas, kuliko kupoteza zote tatu. Andrew Simchimba Domayo Frank inapenyezwa pasi sasa, Richard Jodi ameutema Andrew Simchimba anakutana nayo anaikosa ile hiyo hapo pasi
Kwa anakwenda pasi nzuri ile, kipa akatema, lakini tayari hesabu za Andrew Simchimba zilikuwa tofauti.
napenyezwa vizuri Richard Jodi sasa anapiga tobo ile, Jodi anapata upenyo, Richard Jodi,
Yenye hatari kwa upande wa Azam, ni mzuri kwenye touch, akili inafanya kazi.
Bonge la tobo ile bwana
Juma Nyange akaioga, akaweka, akaangalia, akatazama, akapiga, lakini ilikuwa nje. Lakini John Mwanda alishafika mwisho wa nguzo kwa zaidi kwa Alliance, na unamsifu tu goalkeeper.
Idi Kipagwile anamwekea Richard Jodi sasa, Jodi anamchetua mtu, Jodi anakanyaga vizuri sasa kuweka mkwaju ule ndani, cheza goalkeeper, weka nyingine tena Offside. Kuna deki,
Nyakati hii aliamua kutengeneza na mpira ukamkuta Frank Raymond Domayo baada ya kuacha Idi Selemani, akacheza rebound yake ile ikamkuta Idi Kipagwile kwenye nafasi ambayo ni ya kuotea kwa wakati huo.
mambo yameshaiva. Kipagwile anaweka kona, Mwenda anacheza vizuri, anapiga mpira mrefu kumtafuta Obrey Chola Chirwa. Chirwa ameshazunguka vizuri, good turn. Chirwa anaweka ndani kule, John Mwenda anaudaka mpira ule. Wako chini wachezaji, angalia kilichotokea.
Chirwa alitan licha ya Luseke kujaribu kumzuia, lakini ikashindikana. Wakati anaucheza ule Richard Jodi
Anaweka pasi ndefu kumtafuta Idi Kipagwile, ashampindua, obstruction, amewekewa kizuizi pale, mwamuzi anasema ni free kick. Ni Idi Kipagwile.
alishakubali, lakini akarudi katika njia na mkono ule.
Acha tuone hii. Idi Kipagwile weka ndani kule, cheza Mwenda, weka mpira mwingine tena, kucheza mpira ndani. Hatimaye Frank Raymond Domayo chumvi anaweka chumvi kwenye mboga, anaenda kucheza na kushangilia seli kwa kina Aubameyang ile. Lions wakiwa hawana bao. Heka heka hii ambayo imetokana na free kick ambayo imechongwa. Angalia kilichotokea, umedondoka tu pale, akapiga paka anataka kutoboka.
Ni mipira mingi Mwenda amekuwa akizuia katika goli na amekuwa akifanikiwa zaidi, lakini safari hii ni Frank Raymond Domayo chumvi,
Simchimba anamwekea sasa Nicholas Wakiro wa dada, anawekea Simchimba, Obrey Chola Chirwa, Chirwa Obrey nje,
shoots on off target. Obrey Chola Chirwa. Dakika zikiwa zinaelekea mwishoni,
badiliko
unafanya mabadiliko Alliance. Zabona Hamisi anaingia
ya kumiliki kabumbu ile. Dakika 90 zimemalizika, alama 3 kwa Azam FC. Alliance wamepoteza mchezo.
51 akijikita katika nafasi ya pili. Azam FC anatanua gap pale kati yake na Yanga ambayo iko nafasi ya tatu pamoja na Namungo ambayo iko nafasi ya nne. Bao pekee la mchezo limefungwa na Captain Frank Raymond Domayo Chumvi baada ya kutema mpira wa kwanza, wa pili ukamkuta Frank Raymond Domayo Chumvi akawaandikia bao dakika za mwisho hizi. Alliance FC wanaendelea kubaki katika nafasi ya 17 wakiomba kudra za Mwadui ambao wanacheza hii jioni, wakiomba kudra za Mtibwa Sugar ambao wanacheza hii jioni, na Ndanda FC wanakuchele ambao wanacheza kule Tanga, pamoja na Mbeya City pia. Wote hao wakishinda wana uwezo wa kumshusha kwenye nafasi aliyokuwepo.
Dakika 90 zimemalizika. VPL Azam 1 Alliance 0. Tukutane mechi ya KMC na Mbao muda si mrefu kutoka sasa.